Nina evidence popote nitakaposimama na nitawaita na wenyewe. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, ninaomba tufuatilie hilo swala. Mmoja alikuwa ni polisi anafanya kazi Kigamboni, kitengo cha anti-robbery. Mmoja alikuwa anafanya kazi Central pale kwenye kitengo cha wale maraida, wale waendesha pikipiki wale. Mheshimiwa Spika, siku moja wakiwa kazini usiku walikamata madawa ya kulevya. Ni siku nyingi kidogo, mwaka 2013. Walipokamata madawa ya kulevya na gari kabisa, wakaamua kuongea kwenye zile simu zao, kutoa taarifa makao makuu. Kuna gari tumekamata na ina madawa ya kulevya. Kwa uhakika kabisa, kwa uaminifu kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, wamejipalia makaa. Walivyofanya, siwezi kuthibitisha kwamba zile dawa zilikuwa za wakubwa, naomba mnikoti. Inawezekana zilikuwa dawa za madawa ya wakubwa au madawa ya watu wenye pesa sana. Mheshimiwa Spika, hali ilikuwa mbaya kwao. Kilichofuatia, waligeuziwa kesi, wakabambikiwa kesi za ajabu. Baada ya siku mbili tatu walienda kukamatwa, wakawekewa kesi ya kwanza wameiba kwa Wachina. Kesi ya pili wameiba baa. Mheshimiwa Naibu Spika, mtu amekamata madawa ya kulevya, ameokoa vijana wetu ambao wanaharibika na madawa ya kulevya, leo wanakuja kubambikiwa kesi kubwa kama hizo. Inasikitisha sana Naibu Spika. Kilichofuatia, kesi imeenda mpaka mwaka 2016 ikaonekana hawana hatia, wenye hatia wakakamatwa wakafungwa. Kibaya zaidi, baada ya kesi kuisha, wale walianza kuandika barua ili waweze kupata haki zao, stahiki zao, wapewe stahiki zao za miaka yote ambayo walikuwa wako ndani, wamewekwa ndani na kurudishwa kazini. Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha, wamepigwa danadana. Kibaya zaidi, kuna baadhi ya watu wakaanza kufanya mtaji wao wa kuwachukulia hela ya kuishi. Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha, watu wamejitolea kutetea taifa letu.
Taarifa, Mheshimiwa.
Leo hii ndio wanaambiwa wao wamefanya yale madhambi ya ajabu.
Taarifa, Mheshimiwa
Patan, muda wako umekwisha, kaa chini.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja, lakini ninaomba hizi kesi ambazo ninazo hapa, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, ni kuone hawa watu wasaidiwe, warudishwe kazini, walipwe na haki zao za msingi. Hii ni Tanzania, wako kwenye nchi zao, wana
Mheshimiwa Patan, utaratibu kama una mengine ya ziada unaandika kwa waziri.
Spika, nimekusikia.
Mheshimiwa Londo, jiandae Dr.